Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama baad, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Lail. Tulisimama katika aya za kuanzia 14, 15 mpaka 16. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Faandhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Naam, na tukaelezea kwamba hapa ni onyo kali kutoka kwake mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tukasema kwamba almufassirun wanaona kwamba inaweza kuwa mwenye kusema maneno haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile alipopewa amri na Mola wake, waambie kwamba nakupeni indhari na kuonyeni na moto mkali, faandhartukum. Kwa hivyo mimi nishakuonyeni naran, moto taladha, unawaka kwa nguvu, tena moto wenyewe basi la yaslaha, hatauingia moto huu illa isipokuwa al-ashqa, yule mtu mwovu wa kupita kiasi, mwovu kabisa. Akataja sifa zake kwamba alladhi kadhaba watawalla, aliyekanusha wahi ulioteremka, Qurani iliyoteremka, aliyokanusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhaba watawalla. Na tawalla bimaana nini? Nakupa mgongo na kupuuza kabisa sheria ya Mwenyezi Mungu. Aradha anil iman wa sharia alislamia, amekanusha na kusema uongo, upuuzi, akapuuza, akageuza kichwa chake, akakengeuka, kakataa, bali akaupinga. Huyu ndiye al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Yanatosha mambo mawili haya, akawa ni huyu mtu shaqi wa kupindukia mpaka, mtu mwovu wa kupindukia mpaka. Bali shaqiyun ikipindukia mpaka inakuwa al-ashqa. Al-ashqa. Na wasayujannabuha al-atqa, akataja pia aina ya pili kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii wasayujannabuha, na ataepushwa nao huo moto. Wasayujannabuha, nani atakayeepushwa naye? Kinyume na al-ashqa, al-atqa. Na ndio tokea mwanzo huku maudhui yenyewe hasa kote huku kwenye kiapo na baada ya kiapo kwamba watu watakuwa amali zao mbalimbali, inna sa'yakum la shatta. Akaanza kufafanua nani mtu ambaye wa mwanzo na mwingine nani. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, katoa, kamcha Mwenyezi Mungu, kaamini, kasadiki yote aliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kaamini, akawa Muislamu, akawa muumini. Huyu mtu aina ya mwanzo, huyu mambo yake yote atafanywa mepesi. Mwenyezi Mungu atamuonesha njia ya kheri, aone raha kabisa kufanya kila jambo la kheri. Wasanuyasiru lilyusra. Aina ya pili, wa amma man bakhil wastaghna wakadhaba bilhusna, kinyume na haya, ata bakhil, ametoa amefanya bakhili, wattaka, kumcha Mwenyezi Mungu na kumtegemea kwa kila jambo. Huyu istaghna, hamtaki Mwenyezi Mungu, hataki chochote, kajiona na nguvu, ana mali, ana watumwa, ana kila kitu, siha yake nzuri, kwa hivyo istaghna anillah. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwa alghani, yeye tu peke yake alghani, mkwasi, mwenye kujitosha na kujinini kujitosheleza na kila jambo, alghani. Lakini wewe binadamu siku zote ni dhaifu mbele ya Mola.
Wala takilna ila anfusina tarfat ain ya Rabb. Taqwa, ucha Mungu na hofu na unyenyekevu na kufanya useme nini, usituache ya Rabb peke yetu bila kutusaidia hata kufumba na kufumbua. Wala takilna ila anfusina, usiwache tukajitegemea nafsi zetu, hata tarfat ain, kufumba na kufumbua, yani hata pumzi zako unamhitajia Mwenyezi Mungu wako. Pumzi zako unaweza kukaa dakika 2, 3, 5 bila pumzi, huwezi. Hilo jambo ndio lilokuwa muhimu kabisa. Unaweza kustahimili maji, unaweza kustahimili chakula masiku, lakini pumzi abadan. Ndio kwa maana pumzi hajamwachia binadamu kukontroli. Atamfunga mtu asimpe chakula, asimpe maji, asimpe atamfunga binadamu mwenzi, lakini mzuilie na pumzi kama utaweza. Huwezi. Kwa hivyo sisi tunamhitajia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Sasa hao aina ya pili wanajiona kwamba wazima, wana nguvu, hawataki dini ya Mwenyezi Mungu, istaghna, bali wakadhaba bilhusna, kakanusha kila kitu. Ndio kwa maana sasa hiyo kaitwa mtu shaqi al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Wataotumbukia kwenye moto hawa, faandhartukum naran taladha, moto unaowaka sana, la yaslaha, hatauingia na kuonja mwako wake na kuunguza kwake, hatuingia ila isipokuwa aina hii ya watu al-ashqa. Akifikia mtu katika stage al-ashqa, mambo mawili haya yatakuwa katika sifa mbaya nazo, kadhaba wa tawalla, yule ambaye kadhaba wa tawalla. Na Mwenyezi Mungu anawaepusha wasayujannabuha, nani aliye na mwanzo ulitajwa, ama man ata wattaqa, wasayujannabuha al-atqa, na ataepushwa na huu moto. Wasayujannabuha anin nar sayakunu fi janibin ba'idin anha, sayakunu fi janibin ba'idin anha, atakuwa upande wa nini? Janibu, upande mbali kabisa na nini? Na huu moto huu moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu hawa atawakinga, atawaepusha, ataweka mbali na moto. Sajanabu al-atqa. Nani al-atqa? Akataja sifa zake, yule ambaye alladhi yuti malahu, yule ambaye mwenye kutoa mali yake, yatazakka, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujitakasa. Kwa hivyo mali ukitoa sadaka, ukitoa mali, unajitakasa nafsi yako. Mwenyezi Mungu anapokea. Khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Hivi ndio wanasema katika sura Tauba, chukua kutoka mali zao, ndio hiyo ni hii sadaka, lakini inakusudiwa sadaka pamoja na nini? Zaka ya mtu. Kwa nini imeitwa zaka? Zakatul mali. Zakatun, zakawat ni zaka ya tazkia, bi maana kusafisha. Zaka ile mali yako inataka kusafishwa. Kusafisha kwake kutoa haqullah, haki ya Mwenyezi Mungu. Unatoa haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake, ndio ile inaitwa zaka. Na hiyo kutoa zaka inaitwa pia sadaka katika Qur'ani. Katika aya ya 60 kama sikosei, sura Toba inaelezewa namna gani kugawiwa mali ya Mwenyezi Mungu katika aya innama sadaqatu, hakika sadaka bali ni zaka pia. Maneno haya mawili yametumika kwa ni maana moja katika Qur'ani, na kila moja ikatumika maana yake. Sadaka kwamba ni sadaka nje ya zaka, lakini zaka pia imeitwa sadaka. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakina walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum, aina nane ya watu wanaostahili kupewa zile zaka imetajwa pale katika aya 60 sura Tauba. Lakini hatupo katika kuelezea hii, lakini kwamba ajue mtu anapotoa kile, kutoa ngumu, kutoa ni kitu kigumu sana. Kutoa ni kitu kigumu sana, na ndio kwa maana ikawa kutoa ndio kunasababisha kumsafisha mtu, kunamsafisha mtu. Al-atqa, anakuwa mtu huyu mcha Mungu taqi al-atqa, halafu akitoa inakuwa nini? Yatazakka, anajitakasa. Na ukizitazama hizi aya mbili namna gani tunaweza kuzisoma?
Kwanza unaweza ukachanganya aya mbili, mambo mawili hapa tunazungumza eh? Aina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Anasema nini? La yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, hataingia ile yule mwovu wa kupindukia mipaka ambaye mwenye kukanusha na kanini akaipa mgongo, kageuza uso wake, hataki kufuata. Kwa hivyo unaweza ukachanganya aya la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba, yule mwovu ambaye alikanusha mpaka mwisho aya. Ukitia hapo maanake umetoa maana yote ya ashqa pamoja na maana yake. La yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, sio? Lakini kusimama mwisho wa aya ni kitu cha mwanzo kabisa katika misomo yote. La yaslaha illa al-ashqa, nasimama, sio? Alladhi kadhaba wa tawalla. Naona ashqa inakupa, unataka kujua nani yule ashqa, atakwambia sasa hivi. Umjua kwamba moto unaingia ashqa, al-ashqa. Ukishajua maana hiyo, sasa nakwambia nani yule ashqa, alladhi kadhaba wa tawalla. Ndio kaambia kwamba kila aya ukisimama kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akipenda nini kusimama mwisho aya. Lakini kuna wengine wanapenda kusoma hivi, la yaslaha illa al-ashqa, anaichukua neno ashqa kuchanganya pamoja ile maana al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, kaipachika nini pamoja, ukachukua neno la mwisho katika aya hii akalianzisha katika nini aya ya pili, la yaslaha illa al-ashqa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Nifahamika eh? La yaslaha illa al-ashqa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, yule mwovu ambaye aliyekadhibisha na kukengeuka kipa mgongo. Kadhalika aya ya pili, wasayujannabuha al-atqa, unasimama nani al-atqa? Anakupa alladhi, yule ambaye alladhi yu'ti malahu yatazakka, mwenye kutoa mali yake akijitakasa. Naona? Kwa hivyo ukisoma mwisho wa aya wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Msomo wa pili unaweza kuchanganya aya hizi mbili pia kama tulivyosoma kabla. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, anakupa pamoja al-atqa na pia na sifa zake, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Msomo wa pili, au kama vile tulivyosoma pia kabla kwa ile al-ashqa al-atqa, wasayujannabuha al-atqa al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Unachukua basi al-atqa peke yake unapachika katika aya inayofuatia, al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Na hii mfano wake kama ukienda katika Surat Ghafir, aya inasema nini? Utukufu wa Mwenyezi Mungu, limanil mulku al-yawm, ufalme wa nani leo? Alafu inakuja nini jawabu? Lillahi alwahid alqahhar. Limanil mulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Ufalme wa nani leo? Wake Allah, yake peke yake Allah alwahid, mmoja tu peke yake, alqahhar, mwenye kulazimisha jambo lote analotaka, wala mtu hawezi kusema neno wala kumzuia wala kupinga wala wala, wala. Alqahhar yaqharu, nguvu zake anapitisha leo siku hiyo, siku ya Kiyama. Wengine wakasema la, unaweza hii jawabu fupi, liman almulku alyawm, jawabu yake ni nini? Ufalme wa nani? Lillahi alwahid alqahhar. Mwingine anasema unaweza ukaipa jawabu refu, limanil mulku alyawm, chukua almulku alyawm, haya maneno mawili pachika katika mwisho, limanil mulku alyawm, almulku alyawma lillahi alwahid alqahhar. Ufalme leo ni wake mwenye Allah mmoja peke yake, mwenye kumlazimisha jambo lote anataka. Limanil mulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Limanil mulku alyawm Almulku alyawma lillahi alwahidi alqahar. Mfano kama aya kama hizi unaweza ukapata ukasoma hivi, ukaja mara pili ukasoma hivi, inazidi kukupa maana na utamu yale maneno na kufahamu zaidi kile kilichokusudiwa insha Allah. Haya, anasema hapa kwamba alladhi kadhaba wa tawalla, taba maneno haya nini ya motoni, wasayujannabuha, saufa yujannabuha, wasayujannabuha alatqa. Nini maana yake sayujannabuha? Ataepushwa nao yule atakayetumia la yaslaha illa alashqa, wa andhartukum naran, moto taladha, unawaka kwa nguvu, huu moto huu kwa yule ambaye nini ataingia al-ashqa, la yaslaha, ataingia na kuonja ukali wake na kuunguza kwake na kuumiza kwake, ila al-ashqa alladhi kadhaba tawalla. Lakini moto ule ataepushwa nao. Hajataja kutaja pepo hapa, kataja ule moto wenyewe tu ambaye atakaepushwa nao nani? Wasayujannabuha, wasayujannabuha, ataepushwa nao nani? Al-atqa. Maudhui ya sura hii kutajwa aina mbili, mwenye kutoa akawa na taqwa, ata wattaqa wasaddaqa. Huyu mtu ndio, kwani anafanya hivi? Alashan nini? Yatazakka, anajitakasa na kujisafisha, anajitakasa, yatazakka. Kwa hivyo hapa alipokuja akasema wasayannabuha al-atqa. Yupi al-atqa? Faama man ata wattaqa, taqwa, ucha Mungu, ataepushwa na yule mcha Mungu. Asla nini maanake al-atqa? Amcha Mungu anamwogopa, na ukimwogopa Mola na ukimwogopa yote ni unajiepusha na nini? Na kufanya jambo likamghadhibisha au likamkera au akakasirika na wewe. Unajichunga wakati wote, nisije nikamkwaa bosi wangu, nikimkwaa atakiona changu siku hiyo ananifukuza kazi, si ndio tunaogopa, au sio? Kwa hiyo utafanya kila anachokwambia, tena mabio unaogopa. Walillahi almathalu a'la, kwa Mwenyezi Mungu ni mfano wa kupigwa, mfano mkubwa kabisa uliokamilika, kwamba yule mtu anatakwa, yule mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anajiepusha na kila alilokataza, anafanya kwa nguvu na ikhlas na kwa kujitahidi kila alichoamrisha kufanya. Huyu mtu anafikia stage ya takwa, na huyu mtu ikiwa anafanya hivyo, Mwenyezi Mungu atamwepusha nao, Mwenyezi Mungu atamwepusha moto. Wasayujannabuha yule al-atqa, kwa ule takwa yake amefanyia kila jambo lililo jepesi, anafanya mema na mema na mema, na Mwenyezi Mungu mtu huyu atamwepusha na moto kwa rehema zake na fadhila zake, kwa tawfiq min Allah. Wasayujannabu al-atqa alladhi yu'ti malahu. Hapa dalili ya kuonesha kwamba kutoa mali yako kunahitajia moyo wa imani mkubwa. Kutoa mali yako inaonyesha kwamba huyu mtu ana takwa katika nafsi yake, katika moyo wake ya kumcha Mwenyezi Mungu hali ya juu, mpaka inafika hadi kwamba Mwenyezi Mungu anaridhika naye, anamfanyia kila jambo wepesi, anamrehemu na kumtoa katika moto, kumwepusha, kumweka mbali na moto. Sayujannabuha, anamweka fi janibin baidin an nar, mbali upande wa nini, uliokuwa mbali na moto. Wasayujannabuha al-atqa. Hapa taba imekuja nini kwa mfumo wa nini, wazungu wasema passive voice, kuepushwa mtendwa, anatendewa yeye na Mwenyezi Mungu kwamba anaepushwa. Mwenye kuepusha hajatajwa, lakini Allah, bila shaka rehma za Allah na mwenye Allah, sio? Ukitizama ukienda katika aya kule katika surati Al-Ala, sabbih isma, sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye kuogopa, au sio? Sayadhakkaru man yakhsha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atakumbuka. Lakini sasa kinyume na huyu nani anasema wayatajannabuha al-ashqa? Hapa tumesema al-ashqa, huyu ndo ataepushwa na moto. La yaslaha illa al-ashqa. Katika Sabihisma akasema nini?
Mwenye kukumbuka na kumcha Mwenyezi Mungu ndiye yule atakayekumbuka na kumtaja na kuogopa. Sayadhakaru man yakhsha, watu wa peponi hapa. Asiogopa wala hajali kwamba yuko Mwenyezi Mungu wala haamini wala chote, huyu wasayujannabu. Hapa nini sasa? Yule anasema nini? Sayadhakaru man yakhsha wayatajannabuha, yeye mwenyewe anajiweka mbali na ucha Mungu anajiweka mbali na yale maamrisho ya Allah. Wasayujannabuha, aya yetu hapa. Lakini kule wayatajannabuha, yeye mwenyewe yatajannab yeye mwenyewe anajiweka mbali, hataki Qurani, hataki kusikia maamrisho, hataki kutii, hataki kuamini, hataki chochote, mwenyewe anajiweka mbali, kachagua mwenyewe njia mbaya. Hapa anatajwa nani? Sayadhakaru, ile ndiye peponi, lakini mwenyewe anaikataa yule asiamini. Anasayadhakaru man yakhsha wayatajannabuha mwenyewe al-ashqa, wayatajannabu al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, huyo ndio atakayeingia an-nar al-kubra. Pale imetajwa moto mkubwa kabisa, an-nar al-kubra. Hapa imetajwa la yasla nini, ametajwa nini hapa? Naran taladha, ndio nar al-kubra, ndio nar taladha. Hapa la yaslaha ila al-ashqa. Kwa hivyo al-ashqa, al-ashqiya ndio wanaokwenda motoni. Kila mtu alipindukia katika uovu wake, alipindukia mipaka, anastahili kwenda motoni. Hapa aliposema kwamba sayadhakar man yakhsha wa yatajannabuha, ni yeye mwenyewe ile njia ya kheri, njia ya haitaki, anataka kuwa mwovu dhalim, mwenyewe hataki kusikiza maneno, kujikumbusha. Anasema ndio hapa ikatumika wayatajannabu al-ashqa. Lakini hapa masala ya pepo na moto, lakini hapa imetajwa kuepushwa tu na moto na kuepushwa na moto ni kwamba ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu na tawfik min Allah. Na kama tutakwenda katika sura Anbiya hapa, maana ni kwamba utawekwa mbali na moto. Sura Anbiya anasema nini? Ukienda katika aya 100 na Sura Anbiya kwamba yule mtu ambaye anastahiki kuwekwa mbali na moto, anasema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, hakika wale ambao wema wetu umewatangulia, sabaqat lahum alhusna, kwa yale mema yao na kumcha Mwenyezi Mungu na kutoa mali zao na nini, alladhina hum sabaqat lahum minna alhusna, alhusna imewatangulia, ulaika anha mubadun, basi hao huo moto mubadun, watakwa baidi na watatengwa mbali na moto, kama yasajannabu maana hiyo anha mubadun, watakwa mbali na moto. Wacha hivyo tu, mbali yenyewe sio bado nasikia ukali wake, nasikia cheche zinavyowaka kwa nguvu, nasikia bado nakutishatisha basi, sio la mbali wenyewe. La yasmauna hasisaha, hautusikia chochote vinavyoshtuka shtuka na cheche kutoka kwa nguvu na mlio na mgurumo wake na mvumo wake, kule kuvuma kote, ile hasisi, hawatohisi chochote katika jambo la moto jinsi ulio mbali utapowekwa. Haulaika hao mubaduna ani nar, watawekwa baid. Sasa yujannabuha, watawekwa mbali. Ndio maana hiyo hiyo aya 101 Surati Al-Anbiya, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, watawekwa mbali. To what extent? Umbali gani? Umbali la yasmauna hasisaha, hawatosikia mvumo wake wala sauti zake wala cheche zake. Wahum, na wao, fi mashtahat anfusuhum khalidun, hao watadumu katika yale ambayo zinatamani nafsi zao, katika starehe tupu watakuwa. Watu hawa vitisho vya siku ya Kiyama abadan haviwashughulishi wala hawashtui. Mubadun, wamewekwa mbali, sauti ya jahannam wasikii, wataona tu kila kitu kitasogezwa. Moto wa uzifat janna lilmuttaqina ghaira baid, janna itakuwa karibu, haitakuwa mbali.
Na moto ni utasogezwa kabisa na kila kitu. Sasa basi hawa watu ndio kama sura inaendelea kusema katika hii sura ya Anbiya, la yahzunuhumul faza'ul akbar, hichi kitisho kikubwa hichi basi hakitowahuzunisha kabisa, bali watatiwa nguvu na malaika watakuwa karibu nao. Watatalaqahumul malaika, hawa tena malaika watawapokea kwa kuambia hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun. Ya Rab, tujalie katika watu hawa. Malaika ataambia hii ndio siku yenu leo, bwana harusi leo. Hadha yaumukum, hii ndio siku yenu, alladhi ambayo kuntum tuadun, mlikuwa mkiahidiwa. Haya, ingieni peponi. Siku hii ndio siku ya Kiyama Na watapopokewa wakatiwa wakaepushwa mbali na sauti za Jahannam na kila kitu. Hata mambo hii siku gani? Yauma natwi samaa, yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub. Hiyo siku ni takunjwa kunjwa mbingu kama inavyokunjwa karatasi za vitabu, takunjwa kunjwa. Hiyo ndio siku yenyewe. Kwa hivyo hapa wasayujannabu al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka, mwenye kutoa mali yake. Tunaposoma katika surati Maryam tunasoma nini? Katika surati Al-Baqara tunasoma faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna, sura Al-Imran. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, aya 185 katika Al-Imran. Yule yote atakayekuwa mbali, zuhziha, akazuiliwa asije akatumbukia akarejeshwa nyuma kuokolewa, faman zuhziha 'anil nar, na moto, wa udkhila janna, alafu baadaye akatumbukizwa akapelekwa kwenye pepo, huyu mtu fi'lan faqad faz, bila shaka amefuzu. Wama alhayatu dunya, ambayo inawababaisha watu, ila mataul ghurur, bas starehe za udanganyifu tu, sawa. Kwa hivyo inapokuja katika aya kwamba hata katika thumma nunaji alladhina ittaqaw, kule katika surat Maryam pia, katika surat Maryam imetaja masala ya nini, kwamba watu kila minkum illa wariduha, hakuna yote katika nyinyi isipokuwa nini, ataupita moto huo japo kwa juu yake. Na hili jambo kishalipitisha Mwenyezi Mungu, lazima litokezee, kila mmoja atapita katika sirat. Wa in minkum illa wariduha, hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia na kupita. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hiyo ni hukumu ya Mola wako ambayo zamani ameilazimisha, lazima itimizwe, itekelezwe. Thumma, katika kupita huko basi wale walioamini wataepushwa na moto, watapita mbio mbio. Sasa thumma nunaji alladhina ittaqaw, hao wataokolewa. Nunaji, tutawaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Wanadharu adh-dhalimina fiha jithiya, basi madhalim tu ndio watakaokuwa motoni huko wakipiga magoti. La yaslaha ila al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wasayujannabuha al-atqa, ataepusha nao al-atqa, yule mcha Mungu, alladhi yuti malahu, mwenye kutoa mali yake akijitakasa, yatazaka. Ukizaa maudhui yote ni kujitakasa na pepo na kujua mwovu na kufanya kila dhulma, shaqi ashqa, ndio maudhui yenyewe. Na nini masiri yao, mwisho wao unaishia vipi? Kwamba hawa watu wa motoni na hawa watu waepushwa na moto. Hapa imetajwa moto tu, rehma Mwenyezi Mungu atamwepusha. Ama rehma ikipindukia maka tena, faman zuhziha anin nar udkhila aljanna, katika peponi. Kwa hiyo maudhui yenyewe hapa ni kuepushwa tu na moto. Bila shaka utajua kwamba nini, kwa sababu wewe vitendo vyako vinasababisha kwa Mwenyezi Mungu akuelekeze katika njia ya kuepukana na moto, lakini Mwenyezi Mungu ndio at-tawfiq min Allah ndio inasababisha kwamba wewe usiingie katika moto huu. Maudhui iliyobakia mwisho, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wama li ahadin, wala si kwa kuwa yupo yeyote Indahu, kwake yeye, min ni'matin tujza, ili aliyemfanyia hisani ndio anamlipa sasa. La, hatekelezi jambo hili Abubakar Siddiq alipomwacha huru Bilal na huku anaadhibishwa, akamwacha huru, jambo ambalo Makureshi alijui vipi, kamtoa akamwacha huru liwajhillah, akamwambia nenda zako huru. Babake Abu Quhafa anaambia, yeye alikuwa akinua mtumwa baada ya mtumwa, anatoa anaacha huru, anaacha huru. Nini? Washaamini waumini wewe badala ya kunua vijana waliokuwa na nguvu wakakusaidia katika mambo yako, unakaa unanua madhaifu na kuacha huru na wala ufaidiki nao. Akaambia innama uridu ma urid, innama uridu ma urid, ninachotaka mimi kile ninachokitaka, ninachokitaka mimi kuacha huru kwa sababu ninachokitaka kwa Mola wangu, nataka rehema zake na fadhila zake na pepo yake. Innama uridu, ninachokitaka mimi kwa kuacha huru hawa, ma uridu, kwa kile ninachokitaka kusamehewa na kughufiriwa na kupewa radhi zake, kunipa radhi zake Mola. Hivi ndivyo walimjibu babake wakati huo bado hajasilimu, alafu baadaye kasilimu. Basi ndio kasema kwamba watu wakasema kwamba kwa sababu Bilal kamfanyia jambo jema anamlipa sasa kumtoa. Anaambiwa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih, hajafanya chochote huyo mtu ila kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu kulipa wema aliofanyiwa. Na kamali islam mri'in, kwa Uislamu wa mtu kutimia, an yatruka li ahadin minna, awache kwa mtu yeyote kwamba kamfanyia jambo jema ili nini iwe kitendo chake akimfanyia wema inakuwa kama namlipa, la, iwe khalisatan liwajhi llah kama inavyosema aya hii. Tamaliza kipande hichi kidogo kabla inshallah hatujaanza sura nyingine. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.